Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo, na tunapozidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, kwamba fahamu kwamba timu ya Kenya ya raga iliandikisha matokeo duni sana katika mashindano yale ya Vancouver, Canada. Walipokuwa wanafanya shughuli hiyo, ilijitokeza kwamba Kenya ililemewa zaidi hata katika eneo lile ambalo halikuhitajika kuweza kulemewa, ambapo waliweza kushindwa na Ireland katika ile hatua ya tray 21-7, mpenzi mtazamaji, tray zile za 21-14, mpenzi mtazamaji. Hatua hii inajitokeza baada ya Kenya kuandikisha matokeo ambapo Fiji iliweza kuwatandika katika ile main cup 38-7, huku USA Marekani wakiweza kuwalabua kwa 19-19. Kenya vile vile ilijipata pabaya wakati ambapo Uingereza ilipowazamisha 19-12. Inaashiria nini hii?
Haipendezi, haipendezi manake safari kama hii Kenya angalau wangejikakamua angalau hata wakapata hata alama kama 10 angalau tungelikuwa na cha kutabasamu, lakini wakilabuliwa na Finland na Ireland, wanalabuliwa Fiji, wanalabuliwa na Uingereza, inaashiria kuwa kwenye ulingo wa raga natumai pia ni ulingo ambao unatakikana pia tuuzamie kiundani, manake pia
Ireland walikuwa ni sio timu ambayo inaweza shinda Kenya, baadaye wanajipata kwamba wanazoa 21 kwa 14.
Naam, naam, inaashiria kuwa
Hii inaashiria nini? Kwa sababu Main Cup wametolewa, walitolewa pale, walikuwa na Marekani, alafu baadaye wakacheza pale hivi, wakajipata wamecheza na Uhispania 24-7. Vile vile Fiji wanaweza kuwatandika 37. Hii inaashiria nini?
maandalizi labda ama pia kundi ambalo walilopewa, licha kuwa tuna walaumu, lakini pia lile kundi lao lilikuwa ngumu Joe Cantona. Huo ndio ukweli uliopo. Lakini watakapo pia bahatika wapewe kundi lingine msururu ujao, pia waweze angalau kuandikisha matokeo bora, angalau pia tujivunie.
Matokeo ya Singapore yalikuwa kwamba Kenya ilipata pointi 5.
Peke yake.
Mbona upande mwingine wa Canada vitu vikaenda?
Wakazaa alama moja peke yake. Inaashiria kuwa Joe Cantona pia raga ni kama riadha, manake inakuja yani baada ya muda mchache, muda mchache. Ndio manake ingelikuwa vizuri kama mkufunzi ni Innocent Simiyu kama sijakosea, angalau pia kikosi chake angalau waweze selection ya kikosi azingatie pia na preparation.
Innocent Simiyu. Safi mpenzi mtazamaji, ni hatua ambayo inajitokeza kwamba Kenya imeweza kuandikisha matokeo ambayo yalikuwa ni duni katika ile ardhi ya Canada, ambapo katika jiji lile la Vancouver, ambapo matokeo hayo yatakuwa ndio gumzo mtaani hadi wakati ambapo watakuwa katika msururu mwingine. Na vile vile katika taifa la Kenya, timu ile ya raga chini ya umri wa miaka 20 kwamba wanaitwa kwanza Chipu, waliweza kufanya vizuri na kuweza kujipata wananyakua ile nishani ya shaba katika mashindano ambayo yameweza kukamilika, wakati ambapo Zimbabwe waliweza kubeba ubingwa ule wa pili wakiwa ni Namibia na Madagascar wakiwa katika nafasi ya 4. Hii inaashiria nini?
Inaashiria kuwa angalia Kenya dhidi ya Madagascar, hizo ni alama 49 kwa 15, ambapo ni mwanya mrefu. Inamaanisha kuwa Kenya angalau tulikuwa tumejipanga. Kisha kwenye fainali ambapo ilikuwa Zimbabwe na Namibia, alama 19 kwa alama 14, Zimbabwe wakibuka washindi. Inaashiria kuwa Zimbabwe walikuwa pia wamejiandaa vizuri. Lakini haya matokeo yalikuwa yanaandikishwa katika uga wa nyumbani. Na ni vizuri tulimaliza angalau na nambari ya 3, tulikapewa kazawadi kadogo kakujivunia.
Tupate mkanda huo, vijana wetu chipukizi 20 chini wakifanya vizuri katika mashindano hayo. Ni TalkSport. Karibu tena mpenzi mtazamaji, waliweza kutoka sare na kuweza kugawana alama na Sofapaka katika lile jiji la Bukhungu katika kaunti ya Kakamega, na hatua hii inajitokeza kwamba wanazidi kupanua ule mwanya wao kuweza kunyakua kombe hili la ligi kuu nchini Kenya. Hii inaashiria nini? Kwamba Kakamega Homeboyz ni kama wanaanza kuwa ni moto wa kuotea mbali.
Ni moto, lakini angalia Joe Cantona hapo awali ilikuwa wanazidia nambari ya pili ambaye ni mwanambio Tusker FC alama kama 10. Hadi sasa hivi tunavyozungumza, unajua anamzidia alama 8 na zimesalia mechi 8 kama sijakosea. Mechi 8 unapopiga sabati zako alama 3 muhimu. Tusker aandikishe alama 3 muhimu, atakuwa ameandikisha alama 20.
Kakamega watakuwa wanalala. Hivyo ndio sema kwamba they take a match at a time. Wanasema kwamba wao wanaenda kwa mechi baada ya mechi, na kweli ukitazama kutoka nyuma hawajapoteza alama nyingi, wamekuwa wakiishinda. Leo ndio wamepoteza alama 2.
Naam, sawa na kuunga mkono. Mimi pia nawapigia upato manake wamekuwa hapo na pia wanaendelea kuandikisha matokeo mazuri. Lakini sasa hii difference points ambazo zimekuwa zikidondoka kila wakati. Unajua hatujui kitakachotokea kesho. Na Tusker wako na experience, tajriba, yani tunaongelea tajriba. Na pia ni bingwa mtetezi.
Tusker, tukianza kuongelea tajriba kwamba Tusker ni jina. Wachezaji wengi waliondoka 15, wajekuwa na ule uwiano wa karibu kwa wachezaji ambao wako wapya.
Jina kubwa. Naam. Usahau pia sahihi akina Sami Kibwana, sahihi walipiga sahihi safi sana.
Wanajaribu kujitafuta. Wenyewe wanasema hata vizuri kwamba wajekuwa na mwingiliano mzuri. Sasa huwezi kusema ni Tusker wana tajriba. Ni Tusker ambayo sasa haina tajriba kwa sababu wachezaji ambao wamekuja pale bado ni wale ambao wanataka kuzoea.
Lakini ni jina kubwa, bingwa mtetezi. Shikilia hapo kwanza, ni bingwa mtetezi.
Ni jina mtetezi, bingwa mtetezi, lakini hayuko kwenye jadwali la kuwa kwenye ligi.
Yupo, manake yeye ni wa pili. Alama 46, ondoa ndani alama 44, 54.
Alama 54 ama alama 10 ambazo zimekuwa zikitembea na Kakamega Homeboyz zimekuwa ni muda mrefu.
Naam.
Imekuwa ni muda mrefu na bado nao ni watetezi.
Sasa nataka kuniuliza Tusker alikuwa wapi?
Hiyo ndio swali ambalo naweza kuuliza, alikuwa wapi? Kwa sababu angekuwa yuko mbele.
Huyo anachechemana kuja.
Sare imetokeza kati ya Kariobangi, vile vile walikuwa wanacheza na Bandari. Na Bandari wako nyumbani.
Hapana, Nzoia Sugar ndio aliandikisha na Bandari 2-2.
Nzoia Sugar. Aha.
Inaashiria kuwa Nzoia Sugar walijaribu. Maanake walikuwa wamesafiri kule Mombasa, lakini haya matokeo ya 2-2 ni afueni kwa wana Nzoia Sugar. Maanake hadi sasa hivi wapo pazuri. Sidhani kama msimu huu watakuwa wanaabiri shoka la nyumbani.
Safi mpenzi mtazamaji, na ambayo inaweza kujitokeza kwamba ligi kuu nchini Kenya inazidi kusumbua watu akili zao, na hatua hii inajitokeza wakati ambapo Kakamega Homeboyz wanazidi vile vile kutesa. Tutazame mkando wa Kakamega Homeboyz, alafu baadaye tunaporejea tutakuwa tunashughulikia masuala mengine.
Mkufunzi wa kikosi cha Homeboyz Bernard Malala ameridhika na matokeo hayo.
Sisi tunashukuru hii point moja kwa sababu ligi bado inaendelea, tuna mchezo mwingine tena Jumapili na Police. So ni kwenda kwa drawing board kujipanga na kufikiria tena opponent ambaye anakuja. So hii imeisha, point moja ni muhimu, bado tuko pale juu na nadhani haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Nawakumbusha vijana wangu haitakuwa rahisi kabisa. Hizi mechi 8 zimebaki, itakuwa mechi ngumu, kila mechi itakuwa finali. But nashukuru kwa hii point moja. Nasema Sofapaka walikuwa wamejipanga zaidi. So tunashukuru hiyo.
Kwa upande wake, mkufunzi mkuu wa kikosi cha Sofapaka David Ouma amepongeza vijana wake kwa mchezo bora licha ya sare.
Kwanza nataka kushukuru wachezaji wangu, of course, development ya game tunaanza kuona na kuwa na mental strength, tunaweza kaunda mechi tukipitia katikati, tukienda kando, of course tunapenyeza, tunapata opportunity nzuri ya kuweza kwa clinical. Nashukuru tumeweza ku protect the ball properly, tupata penalty ya kwanza ndio tuna convert, ni 1-0. Nafikiria tungefanya vizuri zaidi kwa progress ya game.
Tena mpenzi mtazamaji, ambapo kocha wa timu ya Bandari ambaye ni Anthony Kimani Modo amesema kwamba watajizatiti katika mchuano wao ujao baada ya kutoka sare na timu ile ya Nzoia Sugar kwa kule nyumbani, ambapo watakuwa wanacheza na timu ile ya Mathare katika jiji kuu la Nairobi, ambapo amesema kwamba sasa hivi Bandari inafanya vizuri japo kwamba walipoteza pointi muhimu kwao kule nyumbani. Modo anazungumza.
Ako na cha kutabasamu.
Salim ali
Ako na cha kutabasamu manake Salim Babu alimufanya akatoka na machozi kidogo. Lakini alijaribu Kimani Modo, manake ni kocha mwibukavu baada ya Mnyarwanda Andre Kasambungo kuondolewa. Na kisha kwenye ulimwengu huo vizuri sana.
Sharks waliweza kutandika KCB 2-0.
Na pia Joe Cantona nilikuwa nataka pia tuguzie hiyo swala la KCB. Unajua KCB msimu jana alikuwa anampeleka Tusker unyo kwa unyo.
Hata msimu huu walikuwa wanasumbuana sana Kakamega Homeboyz.
Nani Huyu KCB kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hatujui, lakini watu wengi husema hao ni wenye benki. Sasa masuala ya pesa sidhani kama ni tatizo kuu.
Bidco akamtandika Posta moja komboa ufe.
Wana mafuta jinsi tu wewe mwenyewe unavyopenda kwa unajua licha kuwa Kenya kuna uhaba wa mafuta, lakini waliweza kuwanywesha.
Alikunywa mafuta. Alafu polisi wanajipata pabaya, Talanta anaweza kuwachanganya akili.
Kuna kitu moja ambacho ningependa kuzungumzia. Timu mbili, kuna timu ambazo ziko na kila kitu. Si kila kitu lakini angalau zinajiweza. Police FC. Sijui nini kinaendelea kisha KCB. Manake ni mimi nilikuwa naazimia kuwa KCB sasa huu ndio msimu wao, manake walitangulia kuongoza hii ligi. Na walikuwa wanasumbua sana na Tusker FC msimu uliopita. Lakini hadi sasa hivi Police ni timu ambayo labda Police tuwapee kama mwaka mmoja, watakuwa wanajipanga na watakuwa wanarejea.
Safi mpenzi mtazamaji, basi ni hatua ambayo inaweza kujitokeza katika ligi kuu nchini Kenya, ambapo upande wa kinadada utapata kwamba timu ya Vihiga Queens wanazidi kuonyesha umahiri wao kuweza kunyakua taji hilo kwa kuweza kufanya vizuri sana katika mashindano ambayo ameweza kucheza, wakati ambapo waliweza kuwalabua wale Trans Nzoia Falcons magoli 3-1, mpenzi mtazamaji, huku ulinzi wale wanadada wa ulinzi wakitoka na wale wadadia kwamba 1-1.
Falcons.
Zedek wakiweza kugalafisha vibaya sana wale ambao ni Kayole magoli 7-1. Hii inaashiria nini?
Mechi ya Wadadia na Ulinzi Starlets, ambapo Wadadia ni timu ambayo inajaribu kufanya vizuri, manake kutoka pale Uga Mumias, ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini unapoangalia Vihiga Queens wameonyesha kuwa msimu huu mvua inyeshe jua liwake, hii KWPL ni yao.
Wa pointi 9 juu, wana pointi 9 juu.
Manake wanaongoza wakiwa na alama 34. Mtazamaji, Ulinzi Starlets ni wa pili kwa alama 25, Gasco alama 25, Thika Queens alama 23 na Trans Nzoia Falcons alama 22. Maana unaona huo mwanya ni mkubwa na inaashiria kuwa Vihiga Queens wakijipanga vizuri itakuwa ni safari rahisi.
Mwanya ni mkubwa. Ni hii hali ambayo inajitokeza katika ulingo huu ambapo namna hiyo inaendelea kuweza kufanya ile ambayo inaitwa kwamba kubet kupitia mtambo mzima wa Playbet ambao ni wadhamini wa makala haya yetu ya Talksport, ambapo unaandika neno SASA ukifika pale kwenye M-Pesa yako, alafu unatuma kuile paybill ambao ni 29663. Tunazama japo kwa kiduchu, tukirejea tutakuwa tunavulia na tutakuwa tunaangazia masuala yale ya volleyball nchini Kenya, ambapo timu ile ya Kenya Port Authority imeonyesha kwamba wao ni mababe katika upande wa volleyball. Ni Talksport.